Karibu mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni Agosti 22 mwaka huu 2022, utakuwa na mimi Cleopatra Ngesi tukiangazia habari za kitaifa pamoja na habari za kimataifa, na wasaa wa michezo na burudani utakuwa naye Godwin Chiloleti. Mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Augustino Mrema yatafanyika Alhamisi Agosti 25 kijijini kwao Kiraracha mkoani Kilimanjaro. Paskazia Pastori ana undani wa taarifa hiyo.
Msemaji wa familia ya marehemu Mrema ambaye ni mwanasiasa mkongwe, Profesa Alex Mrema amesema ibada ya kumwombea marehemu itafanyika Mbezi Salasala na kisha mwili wa marehemu kuagwa nyumbani kwake. Amesema mwili huo utasafirishwa kuelekea kijijini kwao Kiraracha Marangu mkoani Kilimanjaro kwa mazishi yatakayofanyika Alhamis Agosti 25.
Mimi naitwa Profesa Alex Mrema, ni mdogo wake Mheshimiwa Mrema. Tumekutana jana jioni kujaribisha kuratibu taratibu wa mazishi, na tumekubaliana kifamilia kwamba mwili tutasafirisha Jumatano, ila mazishi yatafanyika Alhamisi huko Kiraracha Marangu Moshi, kijijini alikozaliwa Mheshimiwa Mrema. Alipatwa na tatizo tarehe 15, ghafla akapelekwa Muhimbili, lakini tatizo hasa lilikuwa ni pafu moja hivi. Alienda ametibiwa pale, amekaa mpaka tarehe 21 nafikiri mlivyosikia msiba.
Aidha, viongozi mbalimbali wameendelea kufika nyumbani kwa marehemu Mbezi Salasala kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa familia ya marehemu Mrema aliyefariki wakati akitibiwa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Miongoni mwa waliofika kutoa salamu za pole ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ambaye amesema marehemu alikuwa ni mwanasiasa mkongwe ambaye alihamasisha umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania.
Mrema ni kiongozi kwa muda mrefu, ni kiongozi mzoefu, ametokea Chama cha Mapinduzi, ni mwalimu wa siasa, ni kada mzuri. Kwa hiyo ana mchango mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa na makada wenzake, kwa hiyo la leo ni viongozi, lakini pia amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye unamuona upinzani wake wote umelenga katika kuileta nchi pamoja. Ni mtu ambaye alikuwa akihamasisha umoja. Ni mtu ambaye pia alipewa majukumu ya kiserikali, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Kwa hiyo na amekuwa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepoteza kiongozi mahiri, mzoefu, mzalendo, lakini pia mwalimu mzuri wa siasa, na amefundisha watu wengi. Kwa hiyo nilikuja kuona familia tupate ratiba, lakini pia kibinadamu kutoa pole. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, basi nimekuja kuwapa pole familia, na nirudie tena, tumepoteza kiongozi mahiri, mwalimu mzuri wa siasa, mzalendo na mtu ambaye amehubiri umoja na mshikamano.
Kwa upande wake, afisa organization na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo Lisasi Semasaba amesema kuwa Augustino Mrema atakumbukwa kwa uongozi wake shupavu katika ulingo wa siasa na kuasa vijana kuishi uvumilivu katika siasa aliyokuwa nao Augustino Lyatonga Mrema.
Watu wengi sana walihamasika na kujiunga na hasa chama cha NCCR Mageuzi na kuona mageuzi ni yamepiga hatua kwa sababu yake yeye, ujio wake yeye kutoka CCM kuja NCCR Mageuzi. Kwa hiyo naweza kumzungumzia ni mtu ambaye aliongeza hamasa kubwa kipindi kile wakati ana enza ujana wake, anakuja na mwanzoni kabisa mwa kipindi kile watu wakingali wageni sana kwenye mageuzi haya, na kuona watu wengi wakiwa wanamfuata na kusukuma gari lake kiasi kwamba ilikuwa ni jambo la kushangaza, kwa sababu Watanzania kipindi kile upeo wao ulikuwa sio kama wa sasa hivi kuhusiana na vyama vya siasa, na waliona nuru ikiwa ikiangaza kwenye kutokana na Augustino Mrema kipindi kile na nguvu zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo tunaweza kusema Mrema ameondoka, Mungu amlaze mahali pema peponi, na kwa hiyo sisi ni pengo kwa wana mageuzi, kwa sababu by then alikuwa tayari ni mtu ambaye ameuma muda mrefu sana. Kwa wanasiasa wachanga walikuwa wanaenda kupata busara zake na namna gani aliweza kupambana katika siasa za nchi. Kwa hiyo niweza kusema ni pengo kwa upande wa mageuzi, tumemkosa mtu ambaye alikuwa ni chachu katika mageuzi ya nchi.
Paskazia Pastori, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mungu ailaze roho ya marehemu Agostino Mrema mahali pema peponi. Amina. Na madiwani katika manispaa ya Temeke wameitaka serikali kuweka kipaumbele kwenye uboreshaji wa miundombinu ya ujenzi wa vituo vya afya na shule za sekondari katika kata mbalimbali kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha 2022 2023. Justin Kosan ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye kikao cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022/2023, mstahiki meya wa manispaa ya Temeke Abdalla Mtinika ametaja mipango ya manispaa hiyo kwenye utekelezaji wa bajeti kuwa ni uboreshaji wa miundombinu kama vile barabara, ununuzi wa greda na kuahidi kumalizia vituo vya afya pamoja na viwanja.
Katika masuala ya miundombinu tutakuwa na kikao maalum hivi karibuni baada ya sensa kukamilika, na kikao hicho tutajadili namna gani tunakwenda kutatua shida za miundombinu katika manispaa yetu ya Temeke. Kama unavyoona, manispaa ya Temeke imenunua greda jipya kabisa, na greda hili tunaanza nalo katika mwaka huu mpya wa fedha kupunguza gharama za uchongaji wa barabara zetu, ambapo sasa tumejipanga kuisaidia TARURA katika eneo la barabara. Tunajua manispaa ina wajibu wa kutenga kiasi cha fedha kwenda kwa wakala wa barabara za TARURA ili kuhakikisha miundombinu inapitika. Kwa sisi tulinunua greda hili ni sehemu ya fedha hizo, na tutaongeza fedha kwa ajili ya vifusi ili barabara za wananchi wa Temeke zianze kutumika vizuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelia amesema manispaa hiyo pia imepanga kuboresha sekta ya elimu, akigusia karakana itakayotumika kukarabati madawati kwa ajili ya wanafunzi kusoma kwenye mazingira rafiki.
Fahamu kuna ubovu mwingi wa madawati katika shule zetu za sekondari lakini msingi. Mstahiki Meya, tunayo karakana yetu ambayo tumepanga kuiboresha, iko kwenye shule ya sekondari Wailesi. Tumepanga kuiboresha na kuunda timu kukusanya madawati na viti vyote vilivyoko kwenye shule zetu kupeleka pale kwa ajili ya kuanza ukarabati. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimhakikishie Mheshimiwa Chikole kwamba tunaendelea kujali maisha ya watoto wetu kwa maana ya wanafunzi, lakini tutaendelea kuimarisha na kusimamia miundombinu ya elimu.
Awali akijibu maswali ya wanahabari, mstahiki meya Mtinika ametaja sababu za kusimama kwa ujenzi wa barabara ikiwemo Nzasa Kirungule.
Karibuni pia alitembelea Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, na alitoa maagizo kwamba barabara ile iweze kukamilika kwa wakati. Na kama halmashauri maagizo yale tumeyapokea, na uthamini wa nyumba zile ambazo zinatakiwa zilipwe ili kutanua, kuextend katika eneo lile la mwanzo pale tayari umeshafanyika na kiwango cha pesa kimeshatengwa. Kwa hivi karibuni wananchi wale watalipwa na nyumba zile zitavunjwa ili barabara ile iweze kuwa katika upana unaostahili ili mkandarasi ataweza kuendelea na kazi na itakamilika kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na mradi wa DMDP kama ambavyo serikali kuu imekuwa ikituagiza miradi ikamilike kwa wakati.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mwekezaji wa eneo la kufanyia biashara lililoko maili 1 wilayani Kibaha mkoani Pwani amelalamikia halmashauri ya mji wa Kibaha kumfukuza na kuvunja baadhi ya mali zake licha ya kuwa na mkataba nao. Sofia Malaki ana taarifa zaidi.
Sababu hapa ni kwamba wanataka mwekezaji mwingine mwenye pesa. Ni kwamba mimi bahili siwapi rushwa. Shida kinachokuja hapo ni rushwa, hakuna kitu kingine chochote, kwa sababu kama eneo lipo wazi lakini hakuna mtu anayeshughulikia, ni kwamba hapa shida ni rushwa. Umasikini wangu wa kutokutoa rushwa ndio kinachoniponza. Uwekezaji wangu niliwekeza kama wawekezaji wengine wote wa Kibaha walivyokuwa wanaweka, ambayo maeneo yao yote kutokana na thamani ulivyowekeza, mimi niliwekeza mali ya milioni 77 gharama yote. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mwezi nilikuwa natakiwa kulipa 150,000 ambazo nilikuwa nalipa kila mwezi. Sasa baada ya kuona mimi sina hela ya kuweza kuwapa wahonga, wakaona watafute mtu mwingine ili aje achukue eneo la kwangu hilo hilo ndio lililoendeleza mimi. Na wakati Kibaha maeneo yako mengi makubwa, Dokumenti zangu kila kitu zinaonyesha kwamba eneo lao ni kwamba lina square mita 84 ndio wamekuja wamevunja, lakini kuna poli lenye zaidi ya kilomita ekari 3 hawataki hata kumwekeza mtu mwingine kule. Kwa hiyo mimi nilipeleka kesi mahakamani ya stop order kwa kusubiri siku 90 zifike ili niweze kwenda mahakamani kufungua kesi yangu ya madai. Baada ya siku 90 kupita wakaniletea notice ya kutaka kuondoka. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaniambia nirudi kwa mkurugenzi tuweze tukakae mezani. Nimerudi kwa mkurugenzi kukaa mezani na barua tumempelekea kabla hata siku hajatuita, ndani ya siku 7, kabla hata ya siku 7 zijafika, tuseme siku 6, wameshakuja kuvunja na kila kitu.
Serikali ya Mama Samia inasema tujiajiri, na ukija sasa kwenye swala la kujiajiri, vijana tunajitoa tunajiajiri, lakini tunakatishwa tamaa nyuma kama hivi. Tumewekeza, tumetoa hela ya mtaji, tumekopa, alafu jambo kama hili linatokea. Mnatusaidiaje? Mama Samia Suluhu, uko wapi na sisi wajasiriamali wadogo? Tunaomba utusaidie hili jambo. Halmashauri ya Kibaha inachotufanyia sivyo kabisa. Kila kitu kina utaratibu, na pia imeleta taharuki. Wanakuja wanavunja, hawajatoa umeme, umeona, ingesababisha shoti, umeona, na ambao wanaojiita ni wasomi wanaruhusu hilo jambo kufanyika. Ni afisa gani biashara wewe ambaye hufuati sheria? Sawa, fuata taratibu. Una kitambulisho cha kazi? Hana. Document yoyote? Huna.
Zakaria alipangishwa na halmashauri kuendeleza eneo la garden, na ni kweli ameendeleza kwa kadri anavyojua. Na hapo alikuwa kwa makubaliano ambayo tuliingia kwamba aendeleze eneo lakini asijenge majengo ya kudumu, kwa sababu ni eneo ambalo pengine linaweza likatumika kwa matumizi yoyote mbadala, aidha kupanua barabara au vinginevyo. Hata kabla ya kumuondoa leo alfajiri, tulimpa pia maelezo ya mdomo kwamba tunashauri uondoshe vitu vyako, kwa sababu kama mnavyofahamu, kwa wale ambao wameshawahi kupita pale, ni mabanzi mabanzi, isipokuwa kitu kikubwa ambacho kiko pale ni container na viti viti, ambavyo sisi sio lengo letu kuharibu hivyo vitu kama viti, meza. Kwa hiyo tulienda kuviondosha tukaviweka pembeni. Ndio tulichokifanya leo. Baada ya siku 21 zile kuisha, tulilitangaza ili watu waweze kuomba. Bahati mbaya hawakuomba watu wengi, aliomba mtu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tutalitangaza tena.
Na tukirejea jijini Dar es Salaam, makundi mbalimbali ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa yapo tayari kushiriki kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu 2020 2022. Makundi hayo wakiwemo wafanyabiashara wamesema kuwa wamejiandaa vyema na watatoa ushirikiano kwa makarani wa sensa kwenye maeneo yao ili kufanikisha zoezi hilo.
Panga kwa siku ya kesho ya sensa. Mimi kama mfanyabiashara mdogo mdogo siwezi kutulia, ingawa ni muhimu, ila kwa sababu ya majukumu ya kifamilia siwezi kukaa sehemu moja, ila ni muhimu kuacha taarifa zangu kwa mtu ambaye nitakuwa nakaa naye, maana ndiye atakayechukua taarifa zangu. Maana kwa mimi ambaye natafuta riziki, mimi nitaenda kutafuta riziki, lakini taarifa zangu zitabaki nyumbani pale. Kwa wafanyabiashara wenzangu, cha kuwaambia, maana sasa sio siku moja, si ndio? Maana huwezi ukafunga biashara wiki nzima au muda gani kwa sababu ya sensa, alafu umefunga biashara. Muda huo unahitaji kuendelea kibiashara, alafu inabidi uendelee kwenye matumizi ya kifamilia, kwa hiyo kufunga biashara. Ila unaweza kupanga kama siku moja, kama leo siku moja hii nifunge kwa ajili ya kuhesabiwa. Maana kwa siku zile ambazo ni sensa, siku moja napanga kwamba leo sifungui biashara kwa ajili ya sensa. Ina maana unaua siku moja ambayo sio hasara, na jambo la siku moja unamaliza, unaendelea na biashara yako.
Kwanza nimejiandaa kuhusu swala la sensa kesho, lakini sasa kuhusu swala la sensa naweza nikawa bado nipo kwenye shughuli zangu za kawaida, lakini wakati huo tayari nyumbani kwangu nimeshaacha Takwimu mzima na ripoti mzima kuhusu mimi nitawaachia pale nyumbani, alafu baadaye wao wakishakuja karani wa sensa atamkabidhi ili yeye aweze kunisajili kwenye sensa. Mimi nawasihi tu kwamba wawepo au waache taarifa zao kama endapo watakuwa wao hawapo nyumbani, wahakikishe wanaacha taarifa zao nyumbani ili karani wa sensa atakapofika nyumbani wawe wamemkabidhi vile vitu aweze kumsajili.
Mkuu wa wilaya ya Rufiji, Meja Edward Gowele, ameongoza tamasha la kimichezo lililowashirikisha wananchi na viongozi mbalimbali wilayani humo, akiwataka wanarufiji kujitokeza kushiriki kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi itakalofanyika Agosti 23 mwaka huu. Sofia Malaki ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza mara baada ya kushiriki michezo ya mashindano mbalimbali ikiwemo mbio kuvuta kamba, kukimbiza kuku, mpira wa miguu, Meja Gowele amesema licha ya kuwa michezo ni afya, sensa ya watu na makazi itarahisisha serikali kuweka mahitaji yake katika sekta mbalimbali na kuomba wananchi kutoa taarifa sahihi kwa makalani.
Na ndivyo maendeleo yatakavyokuja. Tukihesabika kwa uchache, na ndivyo maendeleo yatakayokuja kwa uchache. Tukihesabika kwa wingi, na ndivyo maendeleo yatakavyoletwa kwa wingi. Hilo lazima tulitambue. Kila mahali wanajitahidi, kila mahali wahesabike kwa wingi. Tutakuwa watu wa ajabu Rufiji kama tutahesabika kwa uchache, ili tupate maendeleo machache. Lakini tukihesabika kwa wingi, tukahamasika kama hivi, tutapata maendeleo mengi sana. Sote tumeshuhudia ndani ya kipindi cha mwaka mmoja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa wilaya yetu ya Rufiji tumeweza kutekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 13 na zaidi. Pesa hiyo sio kidogo, lakini imekuja kwa sababu ya idadi yetu. Yawezekana idadi yetu ni kubwa zaidi kwa sababu imekuja kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Lakini naamini kuanzia 2012 mpaka leo tumeongezeka. Sasa tujitahidi tarehe 23 tuonyeshe idadi yetu halisi kwamba hatuko idadi ile chache, tuko idadi kubwa.
Juma Ligomba ni mwenyekiti wa halmashauri ya Rufiji. Ameelezea namna wanavyopokea fedha za mfuko wa jimbo kutokana na idadi ya wananchi, hivyo kutoa wito kwa wananchi kushiriki zoezi hilo kwa ukamilifu, huku Vumilia Shabani akiahidi kutoa ushirikiano huo.
Ni siku halisi ambayo itakayoanza kuhesabiwa. Tutaanza kuhesabiwa saa 6:01 usiku, kwa maana ya siku ya tarehe 23 mpaka zoezi litakapokuwa limekwisha katika maeneo haya. Shime wananchi wenzangu wa wilaya ya Rufiji, sisi tunapokea fedha za mfuko wa jimbo karibia milioni 42 kama na laki 5 kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya jimbo. Lakini kwa nini tunapokea kiwango hiko? Tunapokea kiwango hiko kulingana na idadi ya wananchi tulionao wa wilaya ya Rufiji. Kwa hiyo sensa tuliyoifanya mwaka 2012, sensa ile ilikuwa na vitu vingi, lakini sensa ile inawezekana tukufanya vizuri. Kwa hiyo mipango tuliyokuwa tunaipanga ya maendeleo katika wilaya hii ilitokana na sensa tuliyoifanya mwaka 2012. Kwa hiyo rai yangu ni waombe wananchi wenzangu wa Rufiji kwamba kuhakikisha tunashiriki vizuri zoezi la kuhesabiwa siku ya tarehe 23.
Nimejiandaa vizuri kwenye zoezi la sensa ili nihesabiwe au tuhesabiwe na Rufiji wote, tujulikane idadi yetu tuko wangapi, tofauti na nyuma tulipotokea tulikuwa tunajulikana idadi ile ile ya mwaka 2012. Kwa hiyo kwa mwaka huu sensa imeingia, kwa hiyo tujulikane na Rufiji tuko wangapi, na nataka kufanya bajeti zetu, bajeti iwe ya uhakika. Rufiji wenzangu, siku yetu tujitokeze kwa wingi na tusiwafiche walemavu, tusiwafiche watoto wetu, tusiwafiche familia zetu. Tushirikiane na makarani kutoa uhakika wa kile tunachotaka kuulizwa.
Katika tamasha hilo la michezo la kuhamasisha sensa ya watu na makazi, timu ya kata ya Utete na timu za Chemchem zilicheza mechi ya kirafiki katika uwanja wa Mabatini na timu ya Chemchem kuibuka kidedea kwa magoli 2 dhidi ya timu ya Utete.
Lengo la kuhesabiwa tupate maendeleo. Mama Samia Suluhu, shikilia usukani, upite barabarani, usichepuke pembeni.
Hurumia masikini waishio vijijini. Lengo la kuhesabiwa tupate maendeleo.
Kiripoti kutoka wilayani Rufiji mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kiongozi wa muungano wa Azimio unaoongozwa na mgombea urais aliyeshindwa nchini Kenya Raila Odinga amewasilisha mahakamani ushahidi wa kesi ya kupinga matokeo yaliyompa ushindi William Ruto, na Lucia Wilbert ana undani wa taarifa hiyo.
Muungano huo wa Azimio umewasilisha kwenye mahakama ya juu kesi hiyo inayopinga ushindi wa Ruto kwa madai kuwa uchaguzi haukuwa wa haki na huru, huku ikiituhumu tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya IEBC na kambi ya William Ruto ambaye amesema yuko tayari kutetea ushindi wake. Kesi ya kwanza imewasilishwa na mpiga kura John Mreithi na kesi ya pili imewasilishwa na Arifu Arifa. Kwenye kesi hiyo Azimio wamepeleka masanduku 30 ya nyaraka za ushahidi yakiwa yamebebwa kwenye lori, huku upande wa mawakili wao unaoongozwa na wakili James Orengo ukiwa na jopo la mawakili 60. Orengo amesema kwa ushahidi waliowasilisha mahakamani hapo wanaimani kuwa mteja wao Raila Odinga atashinda na kutangazwa kuwa ndiye mshindi wa kiti cha urais.
Niseme hivi, tumekuwa na kura tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni kinyume cha katiba na ya sheria ya Kenya, na kulikuwa na uwizi mkubwa sana, uwizi wa kura katika vituo vya kura na pia zile form ambazo tunaziita 34A, 34B wakati zilikuwa zinarushwa kwa mitandao, kwa tallying centers, kulikuwa na uwizi mkubwa sana, na tuna hakika haya yote tukiweka mbele ya koti, uamuzi itatoka kwamba Bwana Ruto hakushinda na yeye lazima arudishe mahali alipokuwa, na hiyo ni kurudi nyumbani. Asante.
IEBC itakuwa na siku 4 kupitia ushahidi huo na kufungua njia ya kusikilizwa kwa ombi hilo na majaji siku 7 baada ya kuwasilishwa Jumatatu Agosti 22. Majaji wa mahakama ya juu wakiongozwa na Rais na Jaji Mkuu Martha Koome kutoa uamuzi wao kuhusu ombi hilo. Kulingana na kifungu cha 140 cha katiba ya Kenya, mahakama kupitia kura za majaji wengi inaweza kuunga mkono au kubatilisha uchaguzi wa urais. Iwapo ushindi wa Ruto utaidhinishwa, ataapishwa siku ya 7 baada ya uamuzi huo kutolewa. Matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC Wafula Chebukati yalisema kwamba mgombea wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto ndiye aliyeshinda kwa uchaguzi wa asilimia 50.49, huku mpinzani wake wa karibu Raila Odinga akipata asilimia 48.85. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Lucia Wilbert.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani na utakuwa naye Godwin Chiloleti.
Shukran Cleopatra Ngesi kwa taarifa hizo. Na sasa ni wasaa wa taarifa za michezo na burudani, na utakuwa nami Godwin Chiloleti. Kuelekea mechi ya kufuzu kwa fainali za CHAN kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, baadhi ya mashabiki wameelezea sababu za baadhi ya wachezaji kuitwa timu ya taifa ingawa hawapati nafasi kwenye vilabu vyao. Tupate taarifa zaidi.
Kitu ambacho naona kimesababisha mwalimu amwite Habibu Kyombo kikosini, kwa sababu timu kama ile Mbeya City ni timu ambazo ni timu ndogo, hazina mashindano makubwa, umeona? Tofauti na timu kama Simba. Simba Mbeya Kwanza yeye.
Ni Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza, yani timu kama zile Mbeya Kwanza na timu zingine inakuwa na mashindano madogo madogo. Mashindano ya kimataifa hazishiriki. Kwa hiyo wameona pale Simba yule Habibu Kyombo ana nafasi kubwa kushiriki mashindano ya kimataifa, na ile pale inazidi kumpa morali, hata timu ya taifa anaweza kufanya vizuri zaidi.
Nahisi ni kiwango na uzoefu wa mpira pia, kwa sababu malezi ya timu ndogo, sawa, malezi ya timu ndogo ni tofauti na malezi ya timu kubwa. Kwa hiyo yani uwezo ukamchukua mtu kwenye academic ndogo, sawa, kipindi ambacho hajafuzu. Au unajua ni kufuzu katika mechi kubwa ndipo kufuzu kwenda kuchukuliwa kimataifa zaidi. Kwa hiyo uwezo ukamchukua mchezaji wa timu ndogo, yani uwezo ukamchukua mchezaji wa timu ndogo kutokana na kiwango kidogo ambacho cha kufuzu. Sawa. Kwa hiyo inabidi sasa akishakuwa kwenye timu kubwa, unajua hata Malezi nini na kila kitu si unajua kinakuwa ni tofauti.
Na kwenye dira ya michezo, promota wa bondia Anthony Joshua amekanusha taarifa za kustaafu kwa bondia huyo licha ya kupoteza pambano lake dhidi ya Alexander Usyk. Peter Medad na mkusanyiko wa taarifa hizi.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia nchini Saudi Arabia ambako bondia raia wa Uingereza Anthony Joshua amepoteza pambano lake la mara ya pili mfululizo dhidi ya Alexander Usyk raia wa Ukraine. Joshua licha ya kupoteza pambano hilo alionekana kulimudu pambano kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 9, lakini hali ilionekana kuwa mbaya kwa upande wake kwa raundi tatu za mwisho. Anthony Joshua mwenye umri wa miaka 32 alipoteza pambano hilo lililochezwa nchini Saudi Arabia na kuonekana mwenye jazba muda mfupi baada ya kumalizika kwa pambano kwa kuirusha mikanda ya ubingwa chini kabla ya mikanda hiyo kukabidhiwa kwa mpinzani wake ambaye aliitoa. Promota wa Anthony Joshua Eddie Hearn amekanusha uvumi uliozushwa awali kwamba Joshua angestaafu ndondi kama angepoteza mchezo huo na kudai kuwa Joshua atarejea ulingoni mwanzoni mwa mwezi Desemba, japo Ed hajataja ni bondia gani atakayecheza na Joshua. Inatetesiwa kuwa Deontay Wilder ambaye alipoteza mara ya mwisho dhidi ya Tyson Fury huenda akawa ndio bondia atakayefuata kucheza dhidi ya Anthony Joshua. Joshua mwenye asili ya Nigeria alipoteza pambano kwa pointi za majaji wawili kati ya watatu wa pambano hilo. Ushindi wa Alexander Usyk unamfanya kuendelea kushikilia ubingwa wa uzito wa juu katika mikanda WBO, WBA na IBF kwenye uzito wa juu. Hata hivyo, ni mara ya pili mfululizo kwa Anthony Joshua kupoteza dhidi ya Alexander Usyk baada ya kupoteza miezi 11 iliyopita katika pambano lililochezwa katika uwanja wa Tottenham Hotspur nchini Uingereza. Na sasa tuzipe kisogo ndondi tukihamia upande wa soka, ambapo katika ligi pendwa ya EPL jana ilianza kwa mshangao mkubwa katika hatua ya tatu au mzunguko wa tatu, wakati Chelsea akikubali kichapo cha mabao 3-0 akiwa ugenini dhidi ya Leeds. Magoli ya Leeds yanaifanya Chelsea kupoteza mchezo na kupata kadi nyekundu ya pili mfululizo katika michezo miwili ya mfululizo, wakati ikiwa ni kadi ya pili baada ya mchezaji wake Kalidou Koulibaly kupata kadi nyekundu. Lakini pia ikumbukwe Chelsea katika mchezo wa weekend iliyopita kocha wake Thomas Tuchel alipata pia kadi nyekundu. West Ham United akiwa nyumbani alitandikwa mabao 2-0 dhidi ya Brighton, wakati Newcastle United wakiishangaza Manchester City katika mchezo wa sare mabao 3-3. Spurs ikiwa nyumbani ilishinda bao 1-0 dhidi ya Wolves, wakati Crystal Palace akiwa nyumbani akimtandika Aston Villa mabao 3-1. Everton akiwa nyumbani alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Nottingham Forest, wakati Fulham akishinda kwa lazima kwa mabao 3-2 dhidi ya Brentford.
Na taarifa yake Peter Medad inatutamatishia Dunia Duara hii leo. Ulikuwa nami Godwin Chiloleti pamoja na Cleopatra Ngesi. Asante, naendelea kufuatilia Mlimani TV.